Ndege silikuwa dereva mimi.
Ulikuwa dereva wa ndege?
Eh, ndege sile ndege inaruka juu ile.
Ndege. Eh.
Mimi si dereva tu.
Wewe dereva wa zile ndege.
Eh, eh.
Umeziendesha mwenyewe?
Mnaangalia ramani ya ndege alafu ndio unaandika ndege.
Kumbe mtaalamu basi. Eh?
Ah, wewe mambo yenyewe eh eh sana.
Upo na rubani. Nipo na rubani, sikujua bana. Vipi hali mzee? Kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ramadhani.
Juma Ramadhani.
Eh, Muislamu.
Muislamu. Sema unakujua kama Totoro.
Eh, eh, Totoro.
Ndio jina lako maarufu.
Eh,
Totoro limetokea wapi?
Totoro jina la rafiki yangu. Mimi naitwa Juma Ramadhani.
Eh.
Muislamu.
Ah, sawa.
Eh, Totoro ni jina la rafiki yangu. Tulikuwa tunafanya shule kazi moja Kariakoo, sokoni Kariakoo.
Ah, okay.
Tunabeba mizigo. Eh, tunabeba mizigo pale wazungu.
Ndio akakupa jina hilo.
Eh, kaniachia jina hilo Totoro.
Na wewe unalipenda?
Ah, mimi sipendi hilo.
Ulipendi?
Eh, ila wananiita tu.
Lina ubaya gani sasa?
Watu wananitalita tu.
Haya, mzee Totoro hapo unakaa unaamka saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12.
Eh, saa 4 ndio nakuja kushughuli.
Unakuja huku sasa saa 12 mpaka saa 5 unafanya nini hapo katikati?
Sasa na kwa kulia matiki haya. Eh, hapo na kwa kupima na kwa kuuza.
Ah, okay. Unafanya mpaka saa ngapi Misha?
Ile mpaka saa 10 au 11 apata hela hiyo shilingi 2000 ama 3000.
Shilingi 2,000 au 3,000?
Eh, hata 3000 ama mkujeo.
Okay. Unapeleka machupa wapi?
Kwa jioni na na amani.
Kwa John.
Eh, kwa kukula kwa kupima.
Ah, okay. Na unakaa wapi?
Na kwa haki za binadamu pale.
Haki za binadamu.
Eh, kwa Mzee Salim.
Mzee Salim. Kwa hiyo hapa hapa Kinondoni.
Mzee Salim pale haki za binadamu.
Ah, poa.
Mzee Salim tunamjua babu yako
Simfahamu, sihusiani naye.
Mwarabu.
Ah, simpati.
Umpate ndio mwajua chumba ni.
Ah, ule mjengo?
Eh, ule mjengo ndio la Mzee Salim.
Ah, basi mimi sihusiani naye.
Eh,
Kwa hiyo unaishi wapi sasa?
ndio kwa hapo hapo haki za binadamu. Mzee Salim 200.
Ah, na una chumba?
200. Chumba na hata kurudi kwa nyumba.
Ulipi kodi ya nyumba?
Eh, kwa nyumba si mimi na
Haulipi kodi ya nyumba? Ah, sasa chakula inakuwaje? Unapata wapi chakula?
kwa ananigagia pale mama binani, mama Madina.
Mama Dina.
Eh, mke wa Mzee Salim.
Ah, anakupa mara ngapi kwa siku?
Asubuhi ananipa saa 4 ya asubuhi.
Basi.
Basi.
Kwa mpaka sasa hivi hujala?
Yala
Kwa hiyo mara mwisho kula saa ngapi?
kula saa 10, saa 9, saa 10, saa 8.
Unaenda kununua chakula mwenyewe au?
Eh, na kwa kuna chakula.
Wapi kwa Mama Dina?
Kakako nikelana na nitoka 2000 huku eh, kakako.
Ah, okay, sawa sawa. Na hapo una familia?
Familia na watoto wangu wawili wanatosha.
Una watoto wawili?
Eh, wanatosha, mwanaume na mwanamke.
Ah, wanaume gani?
Eh, mkubwa mmoja kaoa na wawili, mmoja ana mwanamume ana watoto watatu.
Na wanaishi hapa hapa Dar.
Tena mmoja yuko kule wote. Hakuna hapa tukai na kwa kila mtu anacheza.
Okay.
Eh.
Unaongea nao mara kwa mara?
Eh, wanakuja kuniona.
Wanakuja kuona, wanafanya kazi
Eh. Eh, mmoja anafanya kazi, mwingine na kalamume.
na wanakusaidia?
Ah, watu mimi mwenyewe ishirini vitatu nanisaidia.
Inakusaidia. Kwa hiyo una shida na hela zao?
Eh. Ah, hela zangu. Wala watoto eh, lazima wasaidie wao, wasaidie wao.
Bado watoto. Kwa hiyo wewe unajibania wewe ili wasaidie wao.
Eh, kwa vile wale watoto sasa wale kuwasaidia leo unaweza ukazeeka kabisa kwa baadaye na kusaidia.
Eh. Ah, okay. Sawa sawa. Na unatembea kidogo
Eh, natembea kidogo kidogo.
na una shida yote ya miguu?
Ah, miguu hivi inakwenda inanyooka. Ah, hii miguu tuseme na shida tu ufungaji.
Nini? Haina shida, hujapata shida yoyote ya miguu.
Haina shida. Ah, sina pala shida yote.
Okay, sawa. Na unapenda kufanya nini? Unaangalia mpira au?
Naangalia mipira nilikuwa naangalia zamani.
Kwa hiyo sasa hivi unaangalia nini?
Sasa hivi nimekaa sina bala kwa mpira wala nini.
Kwa hiyo sasa hivi ukitoka sasa saa 12 umesema unamaliza saa 12 jioni.
Eh, anakuwa kulala tena nyumbani.
Unafanya nini sasa? Unalala saa ngapi?
Saa 12 jioni.
Ndio unalala?
Eh, nikiingia ndani tena sitoki.
Hutoki tena?
Eh,
Kwa hiyo sasa unatoka asubuhi tena?
asubuhi natoka kuna ndio.
Kwa hiyo ukiingia tunalala moja kwa moja mpaka asubuhi.
Eh, mpaka asubuhi. Sitoki sababu miguu hii.
Uko vizuri mzee?
Eh,
Ah, okay.
Sawa sawa.
Sasa unakuwa nyumbani?
Naam,
Mbona inga nyumbani? Ila kali yetu shilingi 200. Kwa
nakuletea mzee wangu, siwazi wala nini. Nakuletea.
Sasa niletea
Nakuletea. Kwa hiyo hapo umepumzika yani au
nimepumzika.
kutoka hapo unaendelea tena maisha zako za kuokota.
La kokota. Kesho kini sio kesho, sio leo. Kesho leo ni kama nimepata pumziko shilingi 1000 hii, shilingi 1000.
Kwa hiyo leo ushamaliza hapo unaenda kupumzika. Umepata bei gani? Kwa leo shilingi 1000 tu. Sasa umenunua chakula gani kwa 1000?
Bwana wananihurumia wale wanawake, mama ntilie, wanantilia, wananionea kwa huruma kwa sababu hali Yesu unajua tena mambo yake magumu haya.
Ah, nakubali. Ndio, ndio. Kwa hiyo sasa nini kinakusaidia kila siku kuendelea kupambana yani? Kwa nini usiende kwa watoto wako ukaishi nao? Kwa nini bado unachagua kujitegemea yani?
Kwenda kwa watoto kuishi kidogo.
Kiboko? Kwa nini?
Watoto watu wanawake yule nani amekuja.
Eh. Kwa hiyo hutaki kuishi nao kabisa?
Mimi wewe watu waje waniangalie na nini, tuangalia basi.
Eh.
Lakini kuishi kwa watoto kiboko.
Na ushawahi kusaidiwa na mtu yoyote? Kusaidiwa kifedha?
Kufunza anasaidia Mzee
Anakupa bei gani?
Kila Ijumaa shilingi 5,000.
Kila Ijumaa anakupa shilingi 5,000. Basi.
Basi
Hamna wengine wanakusaidia hata wanakuhurumia hapa mitaani?
msani yule pale Muhindi ananipa elfu elfu.
Elfu elfu.
Shilingi 1,000.
Okay.
Na huyo kakaka ananipaga elfu. Kila nikiona anipa 1,000, 2,000.
Kakaangu.
Ala tunaona kila siku tunapoonana ananipa 1,000, 2,000.
Eh. Okay. Na una mke?
Mke wangu yuko Kariakoo.
Yuko Kariakoo? Bado uko naye?
Mpaka sasa hivi naye yuko kule Kariakoo na kaa naye, ila mwenzangu nimwambia kaa huku, mimi nakaa huku, ndio tukaa sehemu moja. Kazi yenyewe tunaona ndogo sana.
Mnakutana
Tunakutana.
mara kwa mara au
Soma kwa mara kama mpaka Jumatano hivi mtu na kwenda.
wewe ndio unaenda? Unachukua daladala?
Na kwa
Anakaa wapi unasema Kariakoo?
Kariakoo.
Na ana mishe gani huko?
Hapo biashara ndogo ndogo.
Anafanya biashara ndogo ndogo. Ipi?
Kutengeneza nani miogo miogo hivi, biashara sambusa.
Ah. Haogopi kuibiwa hizo sambusa nini?
Aibiwi.
Haibiwi. Wewe si upo utamlinda au wewe si upo? Nasikia uko vizuri kwenye ngumi.
Mimi alikuwa mzuri kwa ngumi.
Wewe hapo akija kumzingua tunaingia, au sio?
Sasa
Wake mwenyewe kwa mbali sio shida.
Eh, mke wako kuishi mbali na yeye sio shida kwako?
ndio nakutaka mimi.
Ndio unataka yeye? Kwa nini unataka hivyo?
Mwacha kaya kaya kulembana mimi kaya. Ndio sababu ndio ukaaje msafi.
Ndio kaje msafi.
Kukaa pamoja, kukaa tukiwa pamoja.
Na mmetengana muda gani? Umri gani ndio umeamua kukaa naye mbali, kukaa mbali na yeye?
Muda.
Muda mrefu sana kabla baada ya kupata watoto, si ndio? Kwa hiyo kabla ya kupata watoto mlikuwa mnaishi pamoja. Wapi?
Kariakoo kule.
Kariakoo. Sasa nini wewe ndio umeamua tu basi, umeamua kufanya hivyo. Ghafla umeamua tu nataka kukaa mbali naye. Na watu wakitaka kukutafuta wanakupata wapi?
Kariakoo hapo. Kwa Mzee Salim jumba ile pale.
Okay, kwa hiyo maeneo haya ya Kinondoni upo.
Kile baba anapokaa Mzee Salim babu yako ambaye hapo hapo nyumba yetu ina zamana.
Eh, eh. Ah, okay, sawa sawa. Sasa mzee, nini wewe unafurahi kwenye maisha, nini kinakupa furaha zaidi?
Mimi maisha yangu kwa hai, mradi uhai wangu uko hai basi.
Uhai wako unakupa furaha. Utamani vitu vingine sasa?
Mimi chakula ni chakula.
Utamani nguo nzuri, maisha mazuri, nini?
Ndio hivyo tena, sio nzuri, maisha mazuri. Mimi ningekuwa nimepata jinsi hivi fulani, ingekuwa safi sana.
Ndio.
Ashawahi kuishi kijijini?
Ushawahi kuishi kijijini?
Ndio nilikozaliwa.
Ndio ulipozaliwa? Kijiji cha wapi?
Morogoro, Kulunguo.
Morogoro.
Kulunguo nakujua?
Ah, mimi sipajui.
Kulunguo au kama Kulunguo, Morogoro, mkoa wa Morogoro.
Kwa hiyo ukaja hapa,
Kutoka Ngenge pale kwa Kulunguo.
okay. Ukaja hapa na umri gani?
Mdogo sana. Nilikuwa na umri kama miaka miwili mitatu.
Ukaishi na nani hapa?
Na kaka.
Ambao kakako bado yupo mpaka leo?
Watoto wamekufa.
Wote wamekufa. Kwa hiyo huna ndugu sasa hivi?
Na watoto wa kaka zangu.
Una watoto? Ah, okay, lakini kaka zako dada zako wenyewe hawapo.
Wote.
Na wewe una umri gani sasa hivi?
Lakini wengi wengi wameongea, wapo wawili watatu.
Ah, okay. Na wewe sasa hivi una umri gani?
Ah, najua basi mjomba.
Hata hujui.
Mambo yenyewe tena sasa.
Okay, sawa.
Sasa baadaye unaweza ukarudi tena kule Morogoro kwenda kulima.
Ah, watu wengi mambo yenyewe mazito.
Na huko Morogoro bado una familia mpaka leo?
Haiko kule.
Sasa kwa nini hutaki kwenda kuishi na wao?
Ah, kuishi kijijini kiboko.
Kiboko.
Ah, kiboko.
Kwa nini? Kuna shida gani?
Na kuumizana kumezidi, kuumizana kumezidi.
Nini? Kuumizana. Lakini si umeniambia uko vizuri kwenye ngumi, wakija kuumiza wewe si uko vizuri kabisa.
Ah, mimi kwa zamani sasa na nimestaafu.
Ah, sasa hivi umestaafu kidogo. Sawa sawa mzee.
Kitu gani ambacho anataka kujutia labda kwa ujana wake mpaka sasa hivi alikosea nini?
Ah, kuna makosa yote ulifanya katika ujana wako ambao unajutia mpaka leo?
Eh, kujenga.
Kujenga.
Kujenga nyumba.
Umejenga nyumba bado?
Basi kijijini kweli nimejenga nyumba tano.
Nyumba tano umejenga za kisasa au
Eh, la za udongo, za miti,
za udongo? Ah, nyumba tano
za miti.
Unajutia kutokujenga hapa.
Hapa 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 sijajenga. Nimenunua viwanja tu mzima tu hapa. Sijenge.
Nini kilikwamisha?
Si kwa sababu kila kinunua kiwanja wanarudishia hela yangu.
wanakurudishia hela yako. Umenunua kiwanja wapi hapa?
Gongo la Mboto, Kariakoo, Wamanzeche,
Na ukataka kujenga nyumba za kisasa au hizo hizo bado za miti
za haya za udongo hizo matofali.
za matofali? Ulikuwa ushajiandaa, sema ukarudisha hela zako. Na kwa vijana kama sisi una ushauri gani kwetu?
Na yule mwambie kama utakuwa usitegemee wazazi mara kwa mara, unasorori unakwenda nchi za nje.
Naam,
Unasorori unakwenda nchi za nje, kuna kama kuna watu huko kama unakwenda Afrika Kusini, Zimbabwe, Msumbiji, ukaishi mwenyewe.
ukaishi mwenyewe, ukaishi mwenyewe. Kwa nini sasa mtu aishi mwenyewe? Kwa nini asiishi na wazazi wake?
Anategemea na ujana. Wazazi wana mwisho tena wale wakishazeeka sana ndio hivyo.
Aha, okay. Kwa hiyo unashauri vijana wakaishi peke yao.
Wakati peke yao wanatafuta hela tu.
Okay, sawa.
Unajuta sana kwa sababu una nyumba,
Sasa
labda ulikuwa unafanya sana starehe ndio maana una nyumba au nini ulikuwa unafanya?
starehe
Starehe gani ulikuwa unafanya?
tena madansi kusafiri.
Usafiri? Wewe umesafiri?
Tuko na Kenya, Burundi, Rwanda mpaka Zambia.
Kote umeenda? Mpaka Zambia? Ulienda na basi au
Na basi
ndege? Ushawahi kupanda?
ndege silikuwa dereva mimi.
Ulikuwa dereva wa ndege? Ndege
Ndege sile ndege naruka juu basi dereva.
eh, wewe dereva wa ndege umeziendesha mwenyewe?
Mnaangalia ramani ya ndege alafu ndio unaendesha ndege.
Kumbe mtaalamu basi eh?
Ah, wewe mambo yenyewe mesha
Upo na rubani.
Nipo na rubani, sikujua bana.
rubani.
Uliusomea urubani au?
Kwani ile mna ndege mnaendesha?
Kwa hiyo hata sasa hivi ukiletea unainyanyua vizuri kabisa.
Nanyanyua vizuri. Mnaangalia ramani.
Na umejifunzia wapi kuiendesha?
Hapa kwa Tanzania. Kule kwa uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Sasa kwa nini umeacha kuendesha ndege?
Kwa tunajua tena akili za kiutoto tena zinazama kwa hivi hivi hivi.
Kwa hiyo unajutia kuto kuacha kuendesha ndege? Unatamani mpaka sasa hivi ungekuwa unaendesha ndege?
Mpaka sasa hivi hakuna mambo yote imevurugika.
Sasa kwa nini unashindwa kurudi kuendesha ndege? Nini kinakustopisha?
Kwa mambo yao sasa sasa mbovu mbovu sana.
Hamna baba.
Sijawa mbovu sana ila sasa ndege, gari najua kuendesha.
Eh, hadi gari unaendesha?
Kuna makenika kutengeneza gari, kuna ya boksi injini.
Kutengeneza? Sasa kwa nini usifanye hizo kazi?
Ngumi Nyang'oro
Alikosea nini mpaka akafukuzwa kwenye ndege? Muulize.
Ilikuwaje mpaka ukaacha, ulifukuzwa kuendesha ndege? Au mwenyewe umeacha?
ndege mimi mwenyewe nimeacha. Siwezi kufukuzwa, mimi nimeacha.
Umeacha. Okay. Na ulikuwa mwaka gani?
Mshahara shilingi 180.
Shilingi 180, laki 80 maana yake, sio?
Laki 80 sasa hivi
Okay. Na ulikuwa mwaka gani ukuacha kuendesha ndege?
80,
Miaka 80 ukaacha.
mwaka 80.
1980 ndio umeacha kuendesha ndege. Okay, sawa.
Muda
Na magari unaendesha vizuri kabisa.
Angalia toto na ndege. Hata
Ajira gani ulifanya wakati una kijana?
nilipo kijana.
Upo kwa kijana umefanya kazi gani yani? Umeendesha ndege na nini kingine?
Hata kama huo mlogo.
Karogo wewe.
Karogwa. Ule toboni wanakuambia singe majumba, ulisi.
Eh, wanarogana.
Wanarogana.
Una ushauri gani kwa watu ambao wanarogana?
Singe halafu mwanamke wa mtu pengine kapengine.
Okay. Na wewe unaamini katika kurogana? Unaamini katika kurogana?
Koroani ile.
Eh?
Koroani. Haka niache basi.
Hebu mwambie kama kuna watu ambao wanataka kukusaidia. Ulikuwa rubani, sasa hivi unaokota makopo. Pengine hebu waambie kuna watu ambao wanataka kukusaidia wewe kwenye maisha yako ya kawaida, kwa sababu huna nyumba hujajenga, watamani kujenga, au umeshakuwa mkubwa unaokota makopo. Kuna watu ambao wanaweza kufuatilia hii clip wakataka kukusaidia. Hebu muulize vizuri hapo.
Kusaidia sasa hamna kumsaidia au sisi wamekufa.
Watu wakiangalia hii clip yetu tunavyoongea, kuna watu watakuhurumia kwa kuwa huna nyumba, unaishi kwa hela 1000 kwa siku, 1500, 2000 ambayo haitoshelezi mahitaji yako. Je, wakitaka kukusaidia wanakusaidiaje?
Shirika ila nani la petrol.
Naam?
Shirika la petrol ya mafuta diesel. Ile nilikuwa nafanya kazi kwa shilingi 200.
Hujanielewa swali langu. Watu wakiangalia hii video watataka kukusaidia wewe, kukupa msaada. Watakusaidia vipi, kwa namna gani?
Ndio tena. Wao ndio wanisaidia nihurumie. Bwana hivi
Watakupata wapi sasa?
kama hivi tunapita njiani nakaa mambo ya kima.
Okay.
Waelekeze Kinondoni sehemu gani, labda mjumbe wako itwa nani?
Ndio naitwa Juma Ramadhani kwa Mzee Salim.
Juma Ramadhani, kwa Mzee Salim pale Biafra. Kwa hiyo Biafra maeneo ya Kinondoni B hapa.
Unatokea maeneo ya Biafra.
Baba kwa binadamu na jumba la Mzee Salim hapa nyumba yangu imekaa.
Haki za binadamu, karibu na haki za binadamu.
Jumba la Mzee Salim ndio mliona.
Eh.
Ile jengo kubwa lile.
Ndio ile jengo kubwa ndio jumba lake.
Kwa watu wakikuulizia pale na kupata.
Oh, kenda pale.
Wakuulizia Juma Ramadhani au Totoro?
Totoro, chap chap.
Totoro. Watu wakimtafuta wanamtafuta kwa jina
Totoro.
Sasa hebu waambie watu bwana, wewe unaitwa nani?
Totoro.
Ulikuwa dereva ndege kwa maana ya rubani. Waambie mwaka gani, waelezee hapo, waambie unahitaji hicho msaada uweze kusaidia.
Mambo beba ni kwa rubani zamani. Niko kwa dogo yangu. Hapa msaada atakuwa hapo ni kwa dereva, ni kwa makanika wote niliotengeneza magari.
Kwa hiyo umetengeneza magari, umeendesha ndege.
Magari box nini ndege nimeendesha.
Umri gani ulikuwa wakati unaendesha ndege? Kama wa kwangu au mkubwa?
Kama kwako.
Kama wa kwangu.
Wakati niko kijana yangu. Hapo unaangalia ndege, wewe kwa kupita ndege hapa watakuonyesha fani yako.
Okay, sawa. Eh.
Watajua.
Kwa hata akikuletea hapa Air Tanzania unaendesha vizuri?
Naendesha hata ndege za aina gani naendesha.
Haya bwana, Mzee Totoro. Haya bwana, nimefurahi kuongea na wewe.
Haya, asante. Haya, kuna kanete 200.
Haya, sawa, usijali.
Sasa ni soda pale.
Haya, sawa.
Ah.